Tutaanzia wapi sasa? Sijui tuanzie wapi? Naona wachati.
Huyo ananiambia wake ni wengi, yeye anaringa. Nakwambia akinikosa mimi na nita hicho Kiswahili chake jamani, akinikosa mimi atanikumbuka maneno yangu. Alafu
6,000 amepewa akazila.
hujue wanaume hawaringiwi, anaweza ringa alafu akalewa na watu wenye
Pesa.
hawana heshima. Sasa hawana heshima na anasema hana heshima.
Ni kweli. Kwa hivyo yeye ndo amefanya makosa, ndio.
Sasa huyu msichana mara ya kwanza walipoonana, niliwauliza mmependana? Sija hapa tweta na shemegi hapa, kumbe huku vishakoseka, hamko pamoja.
Ndio hivyo.
Watakana mpendane kwanza, tuone upendo wenu, sio waambiwe njoo huji, waufanywe hiki hufanyi, eh?
Ni kweli.
Na mimi kamwambia mwanaume ufanye juhudi zako, unajua kazi yako, ukishapata kazi yako ni nini.
Ni kweli.
Tuma credit, jaza credit hapo mshinde kuongea, eh? Lakini msichana naye hataki tumoyo credit yenyewe anatumia kwengine.
Anatumia na watu wengine.
Haongei na yeye kabisa.
Hata at least waongee basi kutumia ile credit.
Hakanuliwa leso, haoni bado. Akaambiwa njoo huku basi to meet, hakwenda.
Kwa hivyo hata hawajaonana tena tangu wakati ule.
Akatoa sababu ya simu, eh? Akatumiwa pesa kabisa, enda akanunue. Akanunue simu ya touch uongee online. Sasa mwanaume ameenda kumnunulia. Akamtumia pesa enda anunue.
Akajichagulie.
Sasa alipoenda nunua anasema eti alinunua akaenda akaweka kwa chaja, sijui simu ikaibiwa na chaja, alipotoka akaenda bafuni. Mi naona ni uongo, hakuna kitu kilinunuliwa hapo. Sasa mwanaume naye amemtafuta karibia miezi 2 hampati.
Ni kweli.
Msichana naye hamtaki, na msichana naye hamwambii kwamba hamtaki mwenzake.
Angemwambia tu ile ukweli yakaisha.
Mwenzake anashinda kuhangaika huku na yeye. Angalia saa hii anakasirika, anasikia vibaya.
Je, kama mimi ungenifanyia hivyo?
Sikia kwambie.
Eh?
Wana mimi huwa naangalia mtu ambao nitakaa na yeye. Ni wengi sana walikuwa yani wanajimudu kuhusu mimi. Wanataka tuende tuishi, lakini nikawaangalia hawa hawako serious. Nikaachana nao. Na sijaonana nao. Pia mimi nilikula fea hivi hivi bila kuonana na mtu.
Eh?
Sidanganyi. Sidanganyi. Lakini kwa mtu ambao nimempenda pia mimi. Mi mwisho nakuja nasema haina haja nishinda kikula pesa bure. Mi sikupendi. Tafuta mtu ambao anakupenda.
Hilo afadhali useme ule ukweli tu yaishe.
Lakini mi nikianza kukula fea si vizuri.
Amefanya makosa. Lakini mtu si husamehewa.
Mtu husamehewa, lakini mbona afanye hivyo, mbona hashiki simu? Ni kama hapa nimeweka kamovie tu kanini.
Kwa huzuni.
Kahuzuni, mwanaume anampenda huyo msichana, ni kama hiyo hiyo ambao huyo mwanaume anampenda huyo huyo msichana, nasema huyu mwanaume anampenda huyo msichana, huyu msichana naye hamtaki. Ampiga mpaka makofi, anampa chenye anataka, hataki.
Kwa hivyo ana makosa huyu msichana.
Mimi nikaandika hapa, nikaandika, "Hi guys, kuna watu wawili wanataka mabibi, kama una rafiki yako anataka kuolewa."
Sasa Ameona hiyo post.
Lazima aione.
Sasa amesikia vibaya.
Atume namba. Sasa nimemwekea mfano, si nimemwekea mfano? Ni hivyo sasa. Toa hiyo simu yako hapo, sitaki kuonekana nikila.